Sasa hivi Vodacom tumeenda mbali zaidi. Tulianza kuinnovate kwenye upande wa M-Pesa. Sasa hivi Tanzania nzima watu wanatuma hela kwa njia ya M-Pesa. Lakini kwa njia ya M-Pesa sasa hivi unaweza ukanunua magazeti, ukalipa huduma mbalimbali. Lakini mbali na hapo sasa tunaenda kuunganisha vitu ambavyo havizungumzi kwenye mfumo wa IoT, kwa maana Internet of Things. Ili vitu kama magari tumewekea SIM cards ambazo unaweza ukatrack gari lako linapotoka kuanzia safari na unasikia gari linapoanzia ofisini mpaka inapoenda.
Sisi ni Laka Mission Tanzania kwa kushirikiana na serikali kwa uzuri zaidi, lakini pia tunafanya kazi kwa kushirikiana na FPCT kanisa kwa ajili ya kuhakikisha watoto wenye mahitaji maalum na wasiokuwa na mahitaji maalum wanapata elimu kikamilifu. Lakini kwa sasa Laka Mission tumekuja na programu ya Learning Digital ambayo inahakikisha kwamba hii program inaweza kufanya kazi nje ya mtandao hata ndani ya mtandao. Programu hii mtu mwenye ambaye anakuwa na kishikombi au kompyuta anaweza kuitumia. Hata kipindi cha corona, programu hii inaweza kutusaidia zaidi katika serikali yetu ya Tanzania. Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana. Asante sana. Karibu.
So as a Korean government's main implementing agency of the ODA programs, KOICA is supporting education and health programs in Tanzania. And under our education portfolio, we're also supporting Korean startups who will be presenting solutions to the social and economic challenges. So we're here this year, we're participating with 4 Korean startups. And may I invite you for a short presentations of each? So yeah, presenting York and presenting an energy solution.
Karibu sana mheshimiwa. Natumai kazi yetu ni ya hii ni kwa ajili ya kuongeza kupatia mwanafunzi ambaye yuko ina access ya anaweza akapata na kupata news, kusikiliza taarifa zake, anaweza akatumia kwa ajili ya kuchajia simu, hana haja ya kumtuma aende sehemu akamchajie muda huu, anaweza akampa hii akachaji akamaliza akamrudishia mtoto ili aendelee na masomo. Yeah.
Our next presenter is called OTND Global.
Glad to meet you. Glad to meet you. Tanzania is have a fluoride problem. It's a bone disease. And when you are drink much melting fluoride water, they are like this, bone problem. Therefore, we remove this cell. And we have a project in Arusha, Dodoma, and Dodoma also have a salty water. Therefore, we remove now. Therefore, we are Project KOICA together. Thank you. Asante.
Thank you. That's a big contribution.
Yeah, thank you.
Next lineup is called KH Medical.
Good afternoon, sir. We are KH Medical. We are manufacturer and based in Korea, and we are providing total solution for diagnostic products. And we are doing such as like malaria, dengue, and fever or yellow fever, and also the COVID detection rapid test, as well as the molecular. So our purpose is to like provide a good plan for malaria in future, for Tanzania especially. Thank you.
Your presence in Tanzania?
No, not yet, but I would like to exploring the market in Tanzania if you help us. Thank you very much.
Karibu Mheshimiwa mgeni rasmi. Hapa ni banda la Tume ya Taifa ya UNESCO pamoja na UNESCO. UNESCO ni shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia teknolojia, lakini Tume ya Taifa ya UNESCO ni taasisi ya serikali inayosimamia majukumu yote ya UNESCO hapa nchini. Tuko hapa kuonyesha taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya elimu, sayansi, teknolojia na utamaduni pamoja
Nane zilizokuwa chini ya COSTECH, ambapo COSTECH wameweza kutuunganisha vizuri na taasisi tofauti utafiti ikiwemo TIRDO, IMS, Kizimbani Agricultural Research. Vile vile wameweza kutuunganisha na au tumeunganwa na serikali. Mfano, tunafanya kazi vizuri sana na Wizara ya Biashara na Viwanda kule Zanzibar pamoja na Wizara ya Uchumi wa Bluu. Bidhaa unazoziona zote hapa mheshimiwa zimetokana na mwani. Kuna sabuni, Kuna mafuta, kuna lishe ambayo nayo imeongezwa vionjo vya mwani tofauti. Karibu sana. Mheshimiwa, taasisi au vikundi vyetu vingi viko Zanzibar, ukitaka utapatiwa tu, havina shida. Ndio Mheshimiwa, tukaenda ni mdogo, lakini mwani labda tu nikwambie una zinc nyingi sana ambayo huna haja ya kula pweza. Wewe unaweza ukatumia mwani tu na mbadala na hii mwani ndio unaotoa kitu kinaitwa final product carrageenan. Hizi bidhaa nyingi unazoziona zenye kuuzwa humo, majuice mazito mazito, ma lipstick za bei kubwa ya kina mama, rangi pamoja na hata sausage zile zile zinatumia hiyo kitu carrageenan. Na hata kwa advocacy ya kupitia Zanzibar Seaweed Cluster tumeweza kuishauri serikali ya Zanzibar kuweza kuanzisha kiwanda pale Pemba cha kuweza kuchakata mwani kuweza kupata hiyo. Kimo mbioni, kimo katika process mheshimiwa. Karibu sana. Asante sana.
Karibu Mheshimiwa, banda la Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Naitwa Octavia Selemani, ni meneja ya ofisi ya Dodoma. Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu ni taasisi ya serikali ya Muungano ambayo inahudumia Tanzania bara na Tanzania visiwani. Tupo hapa kwa ajili ya kupokea maoni ya wadau ili kuboresha huduma zetu. Bajeti yetu kwa mwaka ni sasa, mwaka huu ni milioni 570 na tumetoa mikopo kwa wanafunzi 170,000. Collection zetu kwa sasa hivi ni bilioni 180 ambayo inasapoti bajeti ya serikali kwa 40%. Karibu Mheshimiwa. Karibu sana. Asante, karibu.
Inakuwa na vipando, sehemu ya kuwekea mbegu ambapo tuna mistari miwili dondoka. Kwa mbegu zitakuwa zinadondoka kulingana na nafasi ambazo zimetengenezwa ambazo ni kutoka shimo hadi shimo sentimita 30, mstari sentimita 60. Planta hii pia inaweza kupanda mbegu za alizeti kama nilivyosema, kwa sababu vipimo vya kupanda pamba na kupanda alizeti kwa sasa hivi sasa vinafanana, ambavyo ni sentimita 60 kutoka mstari hadi mstari na sentimita 30 kutoka shimo hadi shimo. Inamsaidia pia kufukia huku nyuma, wakati shimo limetengenezwa pale mbele, bado mbegu zikidondoka kwa mistari, kifaa hiki kinasaidia kufukia wakati mashine ikiendelea kutembea. Kwa hiyo adha ya mkulima sasa kupanda kwa mstari na kupanda kwa nafasi ili apate mazao ya kutosha itakuwa imeondoka kwa namna hiyo. Asanteni sana.
Kabla kutengeneza huu mfumo, nimeangalia katika jamii kuna changamoto gani.
Shukrani.
Nimeona kwamba mamlaka husika ya maji zao wanasikitika kwamba madeni watu hawalipi akamaliza, rushwa inatendeka. Pia mtu pengine mtu namjua, lakini kwa ule ukaribu wenu unashindwa kumkatia maji. Tengeneza hii system kwamba hii huduma ya maji atapatiwa kadi. Hii kadi ndiyo itamsaidia kupata hii huduma ya maji. Ataskani hapa, kisha skani hapa itamdisplay information kwamba huyu ni customer gani, pia ana lita ngapi za maji, then maji yatatoka automatic. Baada ya hapo tuseme ameshamaliza kufanya huduma zake za maji, atatumia button kwa kuzima maji. Hii system yangu ndivyo inavyofanya kazi. Karibu mheshimiwa.
So far iko hatua gani mpaka ianze kutumika?
Kwa sababu ni prototype, ni mwanafunzi bado haijakamilika.
Asante. Ndo nasema iko umbali kiasi gani mpaka ianze kutumika au bado?
Soon tu inaweza ikatumika.
Asante.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Sawa sawa. Yeah. Unavyoiona ni gari ambayo tumeitoa ya mfano. Kwa hiyo kwenye gari ambazo Hapana, unajua uzuri wa kuwa mchoraji, unachora mwenyewe.
Limitation katika kutengeneza.
Na watu wengi wakiona hii finishing wanadhani tumetengeneza China, lakini imetengenezwa hapa hapa, kila kitu tumetengeneza. Of course kwenye viwanda vya magari tairi hautengenezi wewe, unanunua kioo, unanunua wiper, unanunua, lakini bodi kama bodi unaitengeneza wewe mwenyewe.
Sawa sawa.
Yes.
Hongera sana.
Asante sana mheshimiwa.
Asante.
Asante sana.
Ubunifu oye!
Dodoma oye! Mimi sijasikia bwana. Dodoma oye! Hawa watu wa taasisi hao, wakuu wa taasisi hawatoi sauti. Wakuu wa taasisi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Kwanza wa Rais, na ndio mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Othman Masoud, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, kakaangu sana Mzee Mkenda, waga napenda kumuita mzee ingawa hataki hilo, lakini ni mzee. Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu wa Wizara ya Elimu, waheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma kakaangu sana Mzee Mtaka, waga unaniita ofisini kwako wakati mwingine kujadili baadhi ya mambo, na kushukuru na kutambua uwepo wako. Mwakilishi wa mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Dodoma, mwenyekiti wa kamati yetu ya huduma za jamii, mwakilishi wetu kutoka UNDP, waheshimiwa mawaziri mliopo, manaibu mawaziri, makatibu wakuu mliopo pamoja na manaibu makatibu wakuu, wakuu wa taasisi mbalimbali, waheshimiwa wabunge, viongozi wetu wa dini, wa machifu wetu, lakini tambue uwepo vile vile wa wakuu wa taasisi mbalimbali, waandishi wa habari, wanafunzi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niambiwe nisalimie tu. Na mimi ni mbunge wa Mafia kule kisiwani kama unakotoka wewe mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa hiyo tunashabihiana kidogo hata sura. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya hii ni awamu yetu ya 4. Tulianza rasmi mwaka 2019, tukafanya mwaka 2020 na 21, na hii ni awamu ya 4. Na katika kipindi hiko chote Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kuibua bunifu zaidi ya 200 ambazo tayari ziko kwenye hatua tofauti tofauti. Lakini tuna bunifu zaidi ya 27 hivi ambazo ziko kwenye hatua ya juu kabisa ya kwenda sokoni, kwa maana kwamba bunifu zile tayari tumeshazifikisha hatua ambayo tunaweza kuzibiasharisha. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, na lengo la Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri eneo hili. Nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wizara yetu tayari imetenga budget, lakini vile vile tunaweza kupata wafadhili ambao sasa kwa kipindi cha miaka 5 ijayo zaidi ya bilioni 20 tunakwenda kuwekeza kwenye eneo hili la ubunifu pamoja na uvumbuzi wa mambo mbalimbali. Na hiyo ndio dhamira na nia yetu, na Mheshimiwa Rais tayari ameshatupa mwelekeo wa kitu gani tunachohitaji ndani ya Wizara ya Elimu, haswa haswa kwenye eneo hili la sayansi, teknolojia pamoja na ubunifu. Na sisi tutakwenda kulisimamia vizuri kuhakikisha yale malengo, dhamira, nia pamoja na ndoto ya Mheshimiwa Rais tunaweza kuitekeleza kwa vitendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuzungumza hayo, mimi nishukuru sana kwa nafasi hii ya kusalimia. Naomba nikupongeze kwa kufika, lakini nikukaribishe katika majukumu yetu haya ya kila siku na kushukuru sana. Asanteni sana. Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Asante sana.
Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Godwin Mkanwa, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Engineer Samuel Hayuna, kaimu mwenyekiti kamati ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii. Waheshimiwa wajumbe wa kamati ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii, waheshimiwa wabunge mliopo, Mheshimiwa Omar Juma Kipanga, naibu waziri Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Elimani Sedokeya, katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ndugu manaibu katibu wakuu mliopo, Bibi Christine Musisi, mkurugenzi mkazi wa Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa la UNDP nchini Tanzania, wenye viti wa mabaraza na bodi za taasisi za elimu, Viongozi na watendaji wakuu wa taasisi za utafiti na maendeleo, vyuo vya elimu ya juu na kati mliopo, machifu wa Dodoma ambao mmehudhuria hapa, viongozi mbalimbali wa dini na vyama vya siasa, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, watafiti wabunifu na majaji wa mashindano ya kitafiti na sayansi, teknolojia na ubunifu, ndugu wanahabari na wageni waalikwa, ndugu wanafunzi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Awali ya yote, naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima wa afya tukaweza kukutana katika hafla hii ya ufunguzi wa wiki ya kitaifa ya ubunifu kwa mwaka huu 2022. Lakini kabla sijaendelea mbele, naomba niwape salamu za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu yeye ndiyo mgeni rasmi katika shughuli hii. Mlimwalika, naomba niwahakikishie kwamba alikubali mwaliko wenu, lakini kwa sababu mbalimbali hasa katika kipindi hichi ambacho tupo hakuweza kuhudhuria yeye mwenyewe, lakini pamoja na picha yake kuwepo, na yeye mwenyewe yupo kwa kupitia mimi msaidizi wake. Anawasalimu sana na anawaambia kwamba mhisi kwamba tuko pamoja. Lakini naomba pia nichukue fursa hii kumjibu kidogo tu salamu za kaka yangu pale Bwana Mpoto kuhusiana na samaki wa Royal Tour. Salamu nitazipeleka, lakini mimi nilisikia kwamba waligundua kwamba ni mjamzito, kwa hivyo akamrudisha baharini ili akaongeze samaki, lakini salamu nitazipeleka ili tupate majibu ya uhakika. Ndugu washiriki, natoa shukurani zangu za dhati kwa uongozi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kunialika niwe mgeni rasmi katika shughuli hii. Aidha, naishukuru sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuona umuhimu wa kuiandaa shughuli hii ambayo ina umuhimu mkubwa katika kufikia malengo ya serikali zetu ya kuhamasisha na kushajiisha ubunifu ili iwe chachu ya kuongeza kasi na ufanisi katika sekta zote za maendeleo nchini. Kwa hakika nimeridhika na kutiwa moyo sana na mambo mbalimbali niliyoyaona wakati nikiyapitia mabanda ya maonesho hivi punde, yakionesha hatua kubwa iliyofikiwa katika ubunifu wa bidhaa tofauti na utoaji wa huduma kwa kutumia teknolojia mbalimbali za kisasa. Naipongeza sana kamati ya maandalizi ya maadhimisho ya bidhaa na ubunifu kwa kazi nzuri na kuhakikisha shughuli hii inafanikiwa vizuri. Kadhalika, natoa shukrani kwa washiriki wote, taasisi na wananchi wote waliohudhuria na kuchangia katika kufanikisha shughuli hii. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, zinatambua umuhimu wa kuandaa mazingira yatakayowezesha kuibua ubunifu na kuandaa mazingira ya kuibua ubunifu miongoni mwa Watanzania kwa lengo la kutumia ubunifu huo na teknolojia mbalimbali katika kuongeza kasi na kuleta ufanisi katika utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo na kurahisisha utoaji wa huduma pamoja na uzalishaji wa bidhaa zenye ubora. Kwa maneno mengine, malengo ya serikali zetu ni kuweza kuibua Kutambua na kuendeleza ubunifu na teknolojia hapa nchini na kuhamasisha matumizi yake katika kutatua changamoto mbalimbali zinazotukabili katika masuala ya kijamii na kiuchumi. Kwa hivyo hatua hii ya kuanzishwa kwa mashindano ya kimataifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu yanayokwenda sambamba na maadhimisho ya wiki ya ubunifu tunayoyafungua leo hii ni kielelezo cha jitihada za serikali katika kuendeleza ubunifu. Kupitia shughuli hii, wabunifu na wavumbuzi chipukizi nao wanapata fursa ya kutambulika na kuonesha kazi na vipaji vyao sambamba na kujifunza zaidi kwa wenzao wenye uzoefu na waliobobea. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, kwa mara nyingine napenda kuishukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Maendeleo UNDP na wadau wengine wote mlioweza kushirikiana katika kuandaa shughuli hii ambayo kwa hakika imefanikiwa sana. Nawapongeza sana washiriki wote na washindi wote watakaoweza kufikia katika hatua hii ya juu ya kutambulika kazi zao. Hongereni sana. Natoa wito kwa wananchi wenzangu, tuhamasike kushiriki katika kuonesha vipaji tulivyobarikiwa na kuweka mkazo katika matumizi ya teknolojia mbalimbali. Nitumie fursa hii kuwahimiza na kuwahamasisha wananchi wa mkoa huu wa Dodoma pamoja na mikoa jirani kuja kuyatembelea mabanda ya maonesho yaliyoandaliwa katika uwanja huu wa Jamhuri kwa lengo la kuonesha na kuona ubunifu na teknolojia mbalimbali katika maadhimisho ya Wiki ya Ubunifu na maonesho ya sayansi na teknolojia kwa mwaka huu wa 2022. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, nimefurahishwa na ubunifu wa kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema ubunifu kwa maendeleo endelevu. Ni dhahiri kuwa kauli mbiu hii inalenga kuwahamasisha Watanzania katika ngazi mbalimbali kufanya jitihada za kubuni utengenezaji wa bidhaa na kutumia teknolojia zenye kuchangia ukuaji wa uchumi hasa wa viwanda na kufikia hatua ya maendeleo endelevu. Hatua hiyo ina mchango muhimu katika kufikia dhamira ya serikali zetu kuimarisha uchumi na kuongeza fursa nyingi zaidi za ajira nchini. Matarajio ya serikali ni kwa ubunifu na teknolojia zinazoibuliwa na wabunifu na wagunduzi nchini zitaongeza tija katika uzalishaji wa malighafi kwa ajili ya viwanda, kuongeza thamani ya bidhaa zinazozalishwa pamoja na kuboresha na kurahisisha utoaji wa huduma katika nyanja mbalimbali. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, kwa kutambua na kuthamini umuhimu wa mchango wa ubunifu na teknolojia, Serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, tumekuwa tukifanya jitihada mbalimbali kwa lengo la kuhamasisha na kuendeleza ubunifu na teknolojia katika sekta ya umma zikiwemo taasisi za serikali pamoja na sekta binafsi. Tunafanya hivyo kwa kuamini kwamba ubunifu pamoja na kufanya tafiti mbalimbali zenye lengo la kutafuta ufumbuzi wa changamoto tulizonazo ni vichocheo muhimu vya maendeleo kiuchumi na ustawi wa jamii kama ilivyobainishwa katika mipango yetu mikuu ya maendeleo Tanzania bara na Zanzibar na serikali zetu zote mbili. Serikali zetu zote mbili zimeazimia kujenga uwezo wa ndani kwa kuendelea kuwekeza katika rasilimali watu.
miundombinu na vifaa vya kisasa vya utafiti na ubunifu, pamoja na kuimarisha mahusiano kati ya taasisi za sayansi na teknolojia na pia sekta ya viwanda. Matunda ya jitihada za serikali katika utekelezaji wa malengo hayo na hatua zinazochukuliwa yote yanabainika kupitia mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, ambapo jumla ya wabunifu wachanga 2785 wameweza kuibuliwa mwaka huu. Imearifiwa kwamba miongoni mwao wale walio mahiri zaidi 200 wanaendelezwa na serikali. Lengo ni kuwa ubunifu na teknolojia zao walizozizalisha ziweze kufikia hatua ya kupelekwa sokoni na kutumika, na hivyo kuongeza fursa za ajira kwa vijana na kuchangia pato la taifa. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, nayo inachukua hatua mbalimbali kwa lengo la kuhamasisha ubunifu na teknolojia ili kuongeza ubora wa bidhaa zinazozalishwa na kukuza biashara na kuongeza fursa za ajira hasa miongoni mwa vijana, makundi mbalimbali ya wanawake na makundi mbalimbali ya wanawake. Serikali kupitia Wakala wa Maendeleo ya Viwanda Vidogo na Vya Kati, yani SMIDA, na kwa ushirikiano na Wizara ya Biashara na Viwanda, kuanzia mwaka 2018 ilianzisha utaratibu wa kuwa na siku maalum ya kutambua shughuli za ubunifu kwa Zanzibar. Kumeanzishwa mashindano maalum ya ubunifu wa mashine na pia ubunifu katika teknolojia ya habari, yani ICT. Mashindano haya ya ubunifu yamelenga katika kuleta mwamko na kushajiisha jamii kuibua vipaji katika ubunifu pamoja na kuiwezesha serikali kuzibaini kazi za ubunifu zenye tija zaidi zitakazowezwa kuendelezwa kwa lengo la kuinufaisha jamii kwa ujumla. Tokea kuanza kwa mashindano hayo, wabunifu mbalimbali wameweza kuibuliwa na serikali imeamua kuwaendeleza. Aidha, miongoni mwa kazi zao hivi sasa zinatumika kuwa ni vielelezo vya ufanisi kwa wananchi wanaohamasishwa. Miongoni mwa kazi za ubunifu za mashine zilizobuniwa ni mashine za kutengeneza sabuni kwa kiwango kikubwa kwa muda mfupi, mashine za kutengeneza vikoi, mashine za kutengeneza fimbo za kutembelea kwa watu wenye ulemavu na mashine za kusagia zao la mwani kwa lengo la kuongeza thamani. Vile vile kwa upande wa ubunifu katika ICT, baadhi ya wabunifu wamebuni mfumo wa online sales system ambao unarahisisha uuzaji wa bidhaa na ununuzi wa bidhaa pamoja na kuepusha ukwepaji wa kodi. Pia wamebuni mfumo wa kutoa taarifa za uhalifu na majanga yanapotokea unaojulikana kwa jina la Android Based Emergency Reporting System. Mfumo huu unarahisisha utoaji wa haraka wa taarifa za uhalifu na majanga yanapotokea. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, katika kuhakikisha ubunifu na elimu ya sayansi na teknolojia inawekezwa na vijana ili kupata wataalamu wa fani mbalimbali. Kwa upande wa Zanzibar tumeanzisha mradi wa kujenga vituo 22 vya ubunifu wa sayansi Unguja na Pemba. Vituo hivyo vimeanza kutumika ambapo ni mradi uliogharimu dola milioni 35 zikiwa ni mkopo kutoka Benki ya Dunia. Vile vile jitihada za kuimarisha vituo vya mafunzo ya amali kote nchini zinaendelea ili kuwapatia vijana mafunzo ya ufundi wa fani mbalimbali kwa lengo la kupunguza changamoto za ajira. Aidha, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika mwaka huu wa fedha itajenga vituo vingine vipya vitano ili vifikie 10 kwa Zanzibar yote na kuendelea kuimarisha Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Karume, taasisi ambayo imetoa mchango mkubwa katika kuandaa wahandisi wa fani mbalimbali za ufundi na teknolojia Zanzibar. Kadhalika, Serikali kwa ushirikiano na serikali ya India imeanzisha kituo cha kutengeneza vifaa vya umeme vinavyotumia nishati ya jua ambacho kimekuwa kikitoa mafunzo zaidi kwa kina mama wenye elimu ya chini na wale waliokosa fursa kabisa kwenda shule. Vile vile kituo cha kuendeleza wajasiriamali kimeanzishwa eneo la Mbweni Zanzibar, ambacho kinatoa mafunzo ya ujasiriamali na kutengeneza bidhaa mbalimbali. Kituo hiki toka kuanzishwa kwake kimetoa mafunzo kwa wananchi wengi wakiwemo vijana na akina mama ambao wengi wao wameweza kujiajiri wao wenyewe. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nilipokuwa natembelea maonesho, nimeshuhudia vile vile mafanikio ambayo wabunifu wetu kwa upande wa Tanzania bara wameendelea kuyapata, zikiwemo kazi za ubunifu ambazo nimeelezwa kuwa zimefikia hatua ya kuingia sokoni na kuanza kutumika. Miongoni mwao ni mfumo wa kuzuia msongamano kwenye huduma za umma ambao umeanza kutumika katika maeneo ya huduma kama hospitali ya taifa ya Muhimbili, mfumo wa kulipia maji kabla ya matumizi kwa kutumia kadi janja, na ubunifu wa kiti maalum cha magurudumu matatu cha kutumiwa na watoto wenye tatizo la uti wa mgongo. Hiyo ni mifano michache tu kati ya mizuri na kazi nzuri zilizofanywa na wabunifu wetu ambao ni wajibu wetu kuwapongeza na kuwaendeleza. Ni matumaini yangu kwamba maadhimisho ya Wiki ya Ubunifu Kitaifa na maonesho ya mwaka huu yataibua zaidi ubunifu na teknolojia zitakazokwenda kujibu na kuleta ufumbuzi wa changamoto za kiuchumi na kijamii tunazokabiliana nazo katika shughuli zetu za kila siku. Aidha, niwaahidi kuwa serikali itaendelea kujenga mazingira ya kutoa fursa ya kuibua wabunifu zaidi na kuwaendeleza kwa lengo la kuchochea kasi ya maendeleo na kuimarisha maendeleo ya uchumi na ustawi wa jamii. Tutafanya hivyo kwa kuzingatia mifano katika nchi nyingine zikiwemo China na India ambazo katika miaka ya karibuni zimeweza kupiga hatua kubwa za maendeleo baada ya kuwekeza zaidi katika shughuli za ubunifu na teknolojia hasa kwenye vituo vya elimu ya mali na ujasiriamali. Labda hapa niseme tu niongeze kwamba kuanzia mwaka 2019 China imeweza kuiongoza dunia katika ubunifu na kusajili alama za patent duniani, nafasi ambayo ilikuwa ikishikwa na mataifa mengine makubwa, lakini kuanzia 2019 wao wameshika nafasi hiyo ya kwanza. Mbali na kusaidia ukuaji wa uchumi kwa mataifa hayo, hatua hii imetoa mchango mkubwa katika upatikanaji wa ajira pamoja na kuvutia wawekezaji wa kigeni kuweza kutoa fursa za ajira kwa wenyeji kutokana na ujuzi walionao. Kwa hivyo, na sisi tutachukua kila hatua kuona malengo yetu ya kuhamasisha ubunifu na teknolojia yanafanikiwa. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nalipongeza kwa dhati Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP kwa mchango wake mkubwa katika kushirikiana na serikali na kuendeleza shughuli za ubunifu na teknolojia hapa Tanzania. Namuomba mkurugenzi mkazi Bi Christine Musisi kwa niaba ya UNDP apokee shukrani zetu hizo. Vile vile natoa pongezi kwa Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kwa jitihada zao katika kusaidia usimamizi wa utafiti mbalimbali nchini na kuzishauri serikali zetu kuhusiana na masuala yanayohusu sayansi, ugunduzi na teknolojia kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Serikali itaendelea kuijengea uwezo wa kifedha na kitaalamu COSTECH ili iweze kusaidia zaidi shughuli za utafiti na ubunifu nchini kwa faida ya wananchi wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano.
Kabla ya kumaliza hotuba hii, naomba nitoe wito katika mambo mawili tu ya msingi. La kwanza, naomba nitoe wito kwa vyuo vyetu vya elimu ya juu kujiimarisha katika tafiti ili kupata maendeleo katika ugunduzi na katika ubunifu utakaozisaidia nchi zetu, kwa sababu vyuo vikuu kazi yao ya msingi ni utafiti. Kwa hivyo tujiimarishe katika maeneo hayo na kuwa na sera bora za tafiti ambazo zitawasaidia na kuwashajisha wabunifu na wagunduzi mbalimbali haki zao na waweze kufaidi pia matunda ya kazi zao. Lakini la pili, naomba nitoe wito kwa wizara kwa kushirikiana na taasisi nyingine kama BRELA na ZBPRA kule Zanzibar kuandaa mikakati maalum ya kulinda kazi mbalimbali hizi za ubunifu, kwa sababu dunia siku hizi kila kitu kimekuwa kijanja, na ujanja mkubwa umekuwa katika kuchukua kazi za wengine. Nchi mbalimbali zimepata maendeleo makubwa kwa sababu ya kuwa na mikakati madhubuti ya kulinda kazi za wabunifu. Kwa hivyo ni vyema kuwasaidia, kuwa na mikakati ya kuwasaidia kujua namna gani na hatua gani za kulinda hizi kazi za ubunifu, kwa sababu bila kuzilinda zitakuwa hazina maana. Watavuja jasho lakini hawatopata tija ya jasho lao. Kwa hivyo mimi nitoe wito kwamba tujitahidi kadri tunavyoshajiisha, lakini na pia tujitahidi kuwa na mikakati madhubuti katika eneo hilo. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, malizie hotuba hii kwa kutoa shukurani zangu tena kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuiandaa shughuli hii na kunialika kwa mgeni rasmi katika ufunguzi. Nawapongeza tena washiriki wote na nawashukuru wale wote waliochangia katika kufanikisha shughuli hii. Nawashukuru viongozi wa dini, wanahabari na vikundi vya burudani kwa mchango wao katika kufanikisha hafla hii ya ufunguzi wa maonesho haya. Baada ya kusema hayo, nachukua fursa hii kutangaza rasmi kwa maadhimisho ya Wiki ya Ubunifu Kitaifa na Maonesho ya Kitaifa ya Sayansi, Teknolojia na Ubunifu kwa mwaka 2022 yamefunguliwa rasmi.
Asante, naomba tusimame.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Tusimame kwa heshima ya taadhima. Haya, piga makofi, piga makofi. Oye! Dodoma oye! Elimu oye! Haya, naomba tuketi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako naomba kwa ridhaa yako tunaomba.